Mambo dada. Halo. Asa sikia, au kuku naomba wafungie kwenye banda lao sasa hivi ndugu yangu, usifanye biashara kama hiyo chap chapu. Ah, hebu subiri, simu inaita, subiri subiri. Arsenal Pro. Ah, ndugu yangu simu nimezipata kaka, nimezipata simu zote nishazipokea, ila ninachokuomba na kutumia hela sasa hivi niongezee makava, earphone na kila kitu na maprotector nitabandika hata mwenyewe. Simu zote nishapokea. Hebu subiri, mke wangu anapiga, subiri. Mke tena. Mungu wangu. Subiri. Ah, hapa naharibu hapa hapa. Sijapata hata namba, subiri kwanza, hii kae pembeni, sio mke. Hii inaita na hii inaita. Samahani, samahani. Nisaidie kupokea hii. Pokea hii, wewe mwambie namsubiri hapo. Fundi. Sasa sikia. Acha tamaa na wewe, simenti mfuko mmoja unatosha bwana. Haya haya. Mpaka imekata hiyo. Basi nitawapigia. Nitawapigia mwenyewe kwa muda wangu. Sasa mlembo tu, pale pale tuliposhinda tunaendelea. Naomba namba zako za simu. Kusema kweli mimi nimekuelewa ghafla ghafla, tunaanza kukutongoza hapa hapa tena sina hata aibu. Naomba namba zako za simu. We dada, samahani utakuja kufa na makemikali ya mabetri. Acha utaira. We na uzuri wako wote unatumia kisoswadu kweli dadangu kweli?
Sasa kakaangu, hizo simu za 300,000, 400,000, 500,000 mimi nazitoa wapi?
Utaira, mnakariri wabongo mnaishi kwa kukariri jamani. Arsenal Pro huwajui wewe? Arsenal Pro ni mabingwa kuuza simu used na simu mpya kwa bei rahisi. Kuanzia 155,000 unapata simu, tena bonge la simu smartphone. Unaingia Instagram, unaingia kila sehemu. Unafeli vipi kutumia simu kubwa na wewe ndugu yangu kwa bei ndogo?
Sasa kaka, hawa Snaripo wanapatikana wapi?
Arsenal Pro wanapatikana Dodoma Makole, barabara kuu ya kutokea Bungeni kuelekea Jamhuri, aka wanapaita wenyewe ni Dodoma Ini, opposite na kaushi ya Pentagon. Pentagon kaushi chapu tunawapata pale. Unafeli dadangu, shoga yangu unashinda hata kukopa kwa mashoga zako. Jamani nikopesheni 150,000 nitawapa 50,000 50,000, ukachukue tambo.
Napenda lakini Dodoma na Dar wapi na wapi?
Sasa hapo Dodoma na Dar hapo. Acha ujinga dadangu. Yaani Arsenal Pro wanafanya biashara na nchi nzima, wanahudumia nchi nzima. Cha kufanya wewe unawapigia simu au unawacheki WhatsApp, wanakutumia masimu hivi, mapicha ya masimu kibao.
Basi kaka, subiri niwashe hii simu unipe namba zao.
Unawasha siku ngapi? Wewe sikia, au nikuulize swali moja, au sikiliza dadangu. Nikikupa simu tatu, nikatoa laini zangu hapa hapa, simu tatu, utakaa kwangu siku ngapi?
Hata mwaka mzima mimi nakaa.
Hata mwaka mzima mimi nakaa. Acha tamaa. Watafute Arsenal Pro kwa bei nafuu utapata 155,000 sio kubwa. Hata kwa kukopa na kopa na pewa simu. Wewe vipi dadangu, vipi? Unakosa hata mashoga zako wawili watatu na mkopa. Jamani nipeni 150,000. Una mivikoba kibao wanawake najua mnavyo. Unavyo uongo.
Kwa kaka, unataka kuniambia nikiwa na 155,000 napata simu nzuri?
155,000 nawapigia simu wanakuletea hapa hapa chapu. Nini sasa unafeli wapi?
Ah.
Sasa sikia. Fanya hivyo basi, afu nije nichukue namba ya simu au sio?
Sawa, nimekuelewa.
Niliwaambia kina Kabati wenyewe wakulungwa bana wazee, msinipe uchawi mimi mwenzenu, mimi roho yangu mbaya. Oh, chukua tu risi, mrisi babu yako, mrisi na bibi yako. Sasa mimi nakwambiaje? Yaani hakuna mtu ambaye atapita anga zangu atapumua.
Na najua kila baya lolote linaloendelea juu yako nalijua.
Hivi ungempa yule mzee hata kwa mara moja, ungepungukiwa na nini wewe kwenye mwili wako?
Tembea kijiji kizima hichi, mtaa mzima, uliza mzee Kabati anakataliwa na mwanamke.
Umesema uko pamoja na mimi, unamaanisha kwamba umerudi nyumbani tuishi wote, si ndio mke wangu?
Sasa hebu nipe kimoja hapo nichangamshe meno kijana wangu.
Naomba hela.
Si nilikukataza kujua wewe?
Kwa hiyo mwanangu anatembea huko mtaani kote. Hizo ndo karanga anazouza.
Mwende kwa mganga yule.
Nitakula jeuri yako. Naitwa mzee kijana muuza karanga. Nauza karanga. Nichungulie kidogo. Unakaa chini ya miguu yangu afu nichungulie.
Si umpe tu yule mzee, kwani ukimpa wewe anaondoka nacho?
Mimi hakuna kitu ambacho nitakitaka, yani sio dem tu. Mimi mtu yote nikimtaka, hata nikimtaka tu afe tu basi, afe tu basi tupate msiba kwenye hiki kijiji, kwa sababu napenda misiba kuliko kitu chochote kile.
Huwezi ukafanya hivyo mume wangu.
Kwa nini?
Huwezi kunikumbatia.
Moto! Moto! Majirani, moto kwenye dirisha jamani, moto! Moto unaanzia kwenye dirisha, gesi yangu imefumuka, moto! Moto! Nimewahi au nimechelewa? Unajua usije ukashangaa njia nilotumia kwa sababu jana yule dada ni amenilalamikia sana kwa sababu ameiona sura yangu nimeleta mafuta. Kwa hiyo sio kanilaumu wewe bwana, sina nini, tabia mbaya lenu moja. Nikaona leo nisifike ndani. Kwa sababu jamaa anaweza akaniambia yupo kweli na mchumba, nikaingia mimi yakawa mambo ya boda boda ya chamanzi. Nikaona hapana, bora niite kabisa moto moto ili ukitoka na mwanamke najua kweli ulikuwepo naye. Mafuta yako haya baba. Sema naye taratibu ndugu yangu. Ndo haya.
Ah, mtani.
Sasa kama ulitaka nikugee kisiri ungeongea kuliko kuniambia mtani eh.
Hebu sikiliza kwanza. Hayo mafuta yana kazi gani?
Mafuta dadangu ni ana kazi nyingi. Mafuta jifikirie kwenye swala la mafuta. Asi mafuta.
Kumbe ndio kazi yako.
Ukikosa angalia, ukikosa mafuta.
Kumbe ndio michezo yako hiyo.
Michezo gani mimi nacheza mpira tu, michezo mingine mimi sijui.
Nashukuru sana shemeji yangu kwa kuniambia. Nilikuwa sijui.
Mungu ukokoa na ulikuwa unauponza.
Loveness usimwamini huyu, sio mtu mzuri.
Shika. Chukua mafuta yako. Loveness. Pole sana.
Nashukuru kwa kuniokoa kwanza niseme.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, Loveness. Kitu usichokijua, sawa? Yule jamani ana roho mbaya. Yaani nilikuwa nataja dada dada pale, dada wa jana. Yule amemfanya dada watu kitu kibaya. Yale mafuta unakuta na nani na nani na nani, wewe hujui. Unajua yale mafuta ni malaini yale mafuta, unajua eh? Ni malaini kwa hiyo hujui. Kwa dada watu akaja akanilaumu mimi dukani, unafanya vitu gani? Mimi imeniuma. Dada watu akai. Inakikaa kainuka. Yaani akakijisawa kufanya anashtuka. Anahisi kama umeona bwana. Sasa dadangu, mimi nikuombe kitu kimoja ambacho kama dada simamia misimamo yako. Lengo sio kumkomoa jamaa, ila kumfundisha kwamba aache, maana yake tumtishe. Ila mimi nitakulipa wewe. Namaanisha hivi, wewe ni mtoto mkali sana, mzuri, umependeza. Yaani nikikuangalia hivi una kasoro, mtoto wa kike unawaka. Kiasi ambacho mimi mwenyewe hapa yani nikisema niziruhusu hisia zangu, wewe unaweza ukaona msiba hapo. Ushaona? Nataka tufanye kitu kimoja dadangu. Sawa? Yule jamaa kaogea shilingi ngapi?
Kanigea lake.
Laki. Sasa laki kakutoa nani Dubai ha? Wewe umepanda ndege?
Nimetoka India juzi.
Kutoka India juzi. Nyoko India babako. Sema kweli.
Aya, kanigea 10,000 kanitoa buza.
Buza. Hiyo buza ya India. Sasa mbona buza afu unaogopa mafuta?
Ukiona hivyo sijazoea maswala ndio maana nikauliza.
Uishi kwa mpalange, wewe ni shaba kwa makibonge. Sasa sikia dadangu. Katika 10,000 mimi nitakuongeza 10,000 mbili inakuwa shilingi ngapi?
20,000.
30,000. Buza mje kusoma na kabuza tunajua. Nimekwambia 10,000 jumlisha 20,000 inakuwa 30,000 buza. Tunajua nani tu. Sikiliza. Twende.
Nitakachokiongea mimi inabidi unisapoti hicho hicho. Sijui unaelewa? Ili mradi jamaa tumfundishe aache tabia zake za ulawiti.
Okay bwana, mimi siangalii maneno, naangalia mchezo pesa. Kama una hela tuondoke zetu.
Ah, sawa. Tangulia.
Leo mtani amechana mkeka wangu. Yaani mimi nimetumia bonge za hela, nimetumia hela nimeonga. Nikasema leo demu atakuja nimkwepe mpaka huku. Nimekuja huku kwa demu, geto ambalo demu hajui uchungu hajui. Ina maana jamaa ananifuatilia kindaki ndaki mpaka amejua mimi nimekuja kwa Kikwape. How this come twice? Amechana mkeka wangu na mafuta kweli? Mimi kutumia mafuta mimi? Lini? Lini mimi uchungu mtani? Ah, sasa mwanangu mtani, leo hii ndo nagundua kwamba wewe kumbe ni binadamu. Umenitania roho imekuuma kwaona uniletee. Asante sana ndugu yangu. Na nakuahidi kuanzia sasa hivi sitakupa utani mkubwa kaka. Sitakupa utani ambao utakuumiza. Asante sana ndugu yangu. Wewe ni familia. Gonga tano pacha yangu.
Safi.
Nakubali.
Safi, nimekuletea sema kwa njia nyingine. Sasa wewe unafikiri na mafuta yako, sima kashikilia mafuta yake kama tulivyoongea. Sasa sikiza mtani, usiabwage mtani. Ah, sasa nisikize ndugu yangu kwa uzuri. Hapa nimerudi na bibi mchumba huyu.
Ah. Oya mwanangu mtani imekaaje hiyo mzee?
Kwa hiyo nabisha.
Wewe nisikize. Hapa tulipo ukikataa masharti yetu sisi indirect kituoni tunaenda kutoa kesi moja kwamba wewe ni mlawiti wa wanawake.
Ah we bwana.
Mimi ndugu yako nakupenda, sina udugu na wewe. Nisikize kwa makini.
Naam.
Utawekwa kwenye dawati la wanawake wewe. Utakaa dawati la wanawake kuanzia form 1 mpaka form 4, miaka 4, 4 years.
Ah, ago.
Yaani kuna ile style walimu wanachapa, kichwa kinaingia chini ya dawati, alafu unapiga bakola, ukinuka hivi kichwa kinagonga na makala tena unapiga bakola. Kuwa makini, nisikilize.
Ah.
Serikali haina mchezo.
Ndio.
Usipokubali masharti, huyu ni shahidi, atasimama mahakamani atasema ndio. Huyu jamaa ni kweli hujafungwa.
Ah, nimefungwa.
Na hapo bado nina shilingi 30,000 ndani, kumbuka. Ile 30,000 sawa, nitaenda kwa wanawake wale wa Manzese pale uwanja wa ofisi. Pale nawapiga kumi kumi. Hawafanyi kazi yote. Hiyo kazi yao ni kutoa ushahidi tu.
Wale ambao upigi hodi unaingia tu.
Upige hodi unaingia unakuta meka nje wale.
Na vistuli.
Wale nawapiga teni teni watatu.
Da.
Wakasimama watoe ushahidi kweli alitoka kwako, na wakifika nyumbani kwao hawakai.
Hivi mtani, mbona mwanangu una mambo ya ajabu mshikaji wangu? Yaani mwanangu unaona kabisa unatumia akili nyingi sana kwenye utani wako wewe. Uchungu. Mwanangu raundi hii umenizamiria kweli mwanangu.
Mimi huwaga natunga.
Unatunga utani wako eh?
Sana nakaa chini natunga. Sasa nisikize.
Da.
Nisikize kwa makini.
Sawa.
Hapa sheria moja.
Naam.
Sisi kama unavyotuona tumekuja nishaelewana na mchumba wako, bei yako ambayo uliongea naye, mimi nimepanda dau. Kwa hiyo hapa cha msingi mazingira uliyoyatumia hapo kwa Kikwape, naomba mimi niingie niyatumie. Hiyo ndio adhabu yako.
Nikwambie kitu kimoja uchungu, naangalia huko pembeni sikuangalii wewe. Najua mimi ndio tunaelewana nini kinaendelea. Huyu binti haelewi. Sawa mwanangu, mimi nimekubali. Umeniweza leo.
Unaelewana nani?
Asiyokubali kushinda sio mshindani, baridi mwanangu.
Ndio.
Sawa. Ila nikwambie kitu kimoja. I will think. I will pay back.
Ah, tupishe hapo tupite.
Hapa hapa.
Hapo hapo ulipoweka pale si tupite. Ndugu yangu tutaenda target.
Ah, basi basi. Basi.
Tangulia.
Da. Hela zangu mwanangu hiyo.
Oa, lazima mafuta.
Mafuta tena? Unajua usinichanganye wewe. Mafuta ya nini?
Ah, sawa mafuta.
Aha, nishagundua. Kumbe na wewe ndio upo kama yule.
Ni sawa bwana. Sawa, ya kwake. We, toka. Ondoka hapo, okota mafuta yako, toka. Nenda mbali.
Bwana tuondoke.
Haya.
Sugar boy. Kama kawa. Asa nisikilize mwanangu kwa makini, nakuomba ili duka lako lakini nakupangia watu wa kuwahudumia ndugu yangu. Angalia vichwa vya watu. Kuna watu wengine sura zao tu zimekaa kisharishari, kijambazi jambazi, sawa eh? Nakuomba ndugu yangu, hizi kamba hizi, akija uchungu usije ukamuuzia. Yule mimi ni mtani wangu, naweza nikalala usiku, mwenzako akanipiga kudu akaninyonga nikafa. Kesho mkaja kula ubwabwa, oh tumpeleke bwana huyu Kwenye jumba la milele. Na kuomba kuwa makini ndugu yangu. Hata kama ni kitu chochote cha ncha kali hapa ndani, kitu chochote cha ncha kali usimuuzie, iwe kiwembe iwe kisu. Yaani huwezi kuamini sisi tunakaa geto letu halina kisu, halina kitu chochote, hatupikagi sisi. Tukitaka kupika tunaenda kukatakata nyanya kwa majirani, tunapika msosi tunakula. Tunaogopana, tuaminiani. Na kuomba kaka, usinizalilishe.
Bro Mbembe.
Naam.
Kweni serious. Kijana uchungu mdogo wako yule amekuja hapa akasema wewe unaumwa, nimemwazima 30,000.
Mimi naumwa.
Yaani wewe unaumwa, amesema wewe unaumwa huko hospitalini, kwa hiyo amekuja kuchukua 30,000.
Na wewe ulivyo una akili, mtu amekuja kukupiga sound kwa mpa hela. Hivi maisha yalivyo magumu haya, unaweza kumwamini mtu kwa shilingi kumpa 30,000 kirahisi rahisi mzee?
Kwa hiyo mimi leo nimekuwa sina akili
Taira, kwa sababu gani? Siku zote mimi nikitaka msaada kwako kukukopa kweli, sio kama sikopage na kukopa vizuri. Na kuambia hivi, mpe 2000, mpe 5000, mpe 10,000. Message yangu naipata kabla hujampa hela. Inakuwaje ukamwamini kirahisi?
kwa sababu kaniambia wewe unaumwa. Leo mimi nimekuwa Taila, leo mimi nimekuwa Zuzu kwa sababu nimekuamini wewe, nikatoa 30,000 nikampa mdogo wako ili akuletee hospitalini.
Haya, wewe na akili zako timamu, mimi mgonjwa. Ninakunywa dawa hapa, ninashuka, nimetunduka drip. Are you crazy? Sasa baba umeingizwa cha mjini. Yule mimi ni mtani wangu. Kama kasha kula yeye kakala juu kwa juu, mimi sijui. I'm going back. I'm going home.
Mdogo wako anakueje mtani wako?
Nini? Mdogo wangu mtani wangu, haya mambo ya familia sasa. Hivi mwanangu, naomba tuongee taratibu, kirafiki, kindugu, kijamaa, mtani. Hivi ndugu yangu wewe, hivi unanitafutia nini mimi wewe?
Ndugu yangu mimi nimekutafutia nini?
Unachokitaka kwangu hasa ni kitu gani? Niambie nikupe basi. Sawa.
Yaani sasa hapo unajisahau kabisa kwamba una kesi. Yaani una kesi na mimi nina uwezo wa kusimamia kesi yako na nikaimaliza vizuri na ukafungwa, unajisahau.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja mwanangu. Tena kwa makini. Habari za kesho tena nazo zifaini taarifa mimi mwenyewe akili yangu timamu. Aliyekupa mamlaka ya kutoa mbaliga zako hizi hapa kwenda dukani kukopa kwa jina langu ni nani? Are you have no name? Huna jina la kukopea mzee?
Aha.
Huna sura ya kukopea mzee?
Sasa hapo ndo naelewa, kwa sababu nikajua labda unakuja hapa na ratiba za nani za yule demu wako Loveness.
Loveness,
Sasa kumbe unazungumzia habari za dukani.
Au usiongelee kama ndogo mzee. Hivi mwanangu una akili gani wewe? Wako unanipanda kichwani mzee wangu. Wewe unashindwa kwenda kusema kwenye bara, unashinda kesi fulani ukopeshe, wewe unajulikana sio mtaa huu. Sasa kwa nini sasa mimi nimekuomba mimi nimekuagiza kukopa 30,000? Iko wapi? Wapi hela yangu basi?
Wewe hapo kinachokuma ni nini? Mimi sina pesa, hata ukinisearch, nisearch sina hela. Yaani cha msingi kitu ambacho sijui bwana mtani, nikwambie kitu kimoja. Au sio bwana mtani? Kilichotokea kabla ya ile mission, nilianza kupitia kwanza dukani. Nikamwambia naomba kiasi cha pesa. Hiyo pesa amenituma bwana Mbembe na anaumwa sana. Yaani sio hapo nimekusingizia mpaka ugonjwa, ni unaumwa.
Ndio maana nashangaa jamaa ananiambia wewe umeshapona saa ngapi? Umepona saa ngapi? Yale nimechukua leo na maana wewe umeenda hospitali gani na mimi nije hospitali?
Ndio, ndio.
Nikasema no. Sio ndio. Ufala huo.
Ufala.
Sasa unanisikiliza mimi magonjwa nataka mimi nife mzee, unanichilia ugonjwa.
Sasa hapo ufala wangu uko wapi ndugu yangu? Mimi kilichotokea nilienda pale nimekopa pesa, baada ya kukopa pesa, hiyo pesa imetumika kumwonga demu wangu. Wewe fikiri demu kaudi kilaini pale kuja kumkacha. Yaani yule demu nimempa pesa, ile pesa imetoka dukani, nikamwambia bwana demu pesa hii hapa, najua bwana kununua. Ndio kilichotokea.
Kwa mwanangu mimi nimejila yani.
Aina hapo umejira pesa ya kwako imetumika, geto umeliandaa wewe, sijui naelewa.
Demu wangu
Demu wa kwako, kesi unayo, yaani
amekula.
nimekula, yani unapo ni mama kitu kimoja. Yaani hapo ni una kesi. Yaani ukileta dharau unafungwa mahakamani, demu shahidi.
Sasa sikiliza, acha ufala, utanigana kufungana mzee wangu.
Au ule utano ule unaitwaje ujue?
Wewe ufala wewe.
Au ule ni atiti kiengo.
Sasa sikiliza nikwambie, kuna mshikaji mmoja naye maana hiyo kesi yako ni ya kuandaa. Najua kesi yako ni ya kuandaa. Kuna mshikaji mmoja alikuwa mahakamani anataka kuhukumiwa. Mashahidi akaandika kama mahakamani hukumiwe, kaiba pesa, kaiba pesa, kaiba pesa, kaiba pesa. Hakimu akapitisha afungwe miaka 10. Ikagongwa ile nyundo yao kwenye meza ndi. Jamaa midadi ikapanda kwa sababu amesingiziwa, akasema ufala, ufala, matusi kibao. Kuna matusi mengi siwezi kuongea hapa, kuna jamii inatuangalia. Sijui unanielewa, anaweza kapita mtoto hapa akasikia akajifunza mengi, nikawa nimepotosha jamii.
Kwa hiyo jamaa katukana mbele ya mahakama.
Akatukana mbele ya mahakama, ujinga hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kuangalia hivi watu wakashangaa, akasema watu wengi unajua pale pale mahakamani pale kuna watu aina nyingi, kuna psychology men, mtu akiangalia hivi Psychology ya mtu inasoma huyu ana hatia au hana hatia.
Pale wapo wengi. Mm.
Baada ya kutokana yule jamaa akapewa kesi ndogo, kaambiwa wewe tunakupa kesi ya kuvunja sheria za mahakama, umetukana mbele ya mahakama, huna nidhamu.
Haya.
Baada ya kuhukumiwa miaka 10 akahukumiwa miezi 6 ya kufanya ya kuvunja sheria ya pale kwa utovu wa nidhamu.
Mm. Mm.
Sasa wewe kaleta ujinga ujinga wako, mimi naenda pale na kutukana mbele za watu, naonekana mimi sina hatia na hasira kwa sababu umenisingizia.
Mm.
Hiyo kesi napewa kesi moja tu ya utovu wa nidhamu na hukumiwa miezi 3 au 6. Halafu sasa nawaomba jamani, kwa sababu mimi hapa nimesingiziwa kesi katika miezi 6 nahesabu usiku na mchana. Miezi 3 natoka niko uraiani baba. Balaa lako naliona. Wewe hapo unahukumiwa kwa kosa la kusingizia na kutengeneza njama za kinafiki miaka 30.
Mm.
Ukitoka hapo ni babu kama Clamvevo kwenye ile ndoto yake ya kipumbavu.
Mm. Ah, sawa. Ah, sawa. Sasa ndugu yangu nikwambie, Waswahili wa zamani walisema bahati ya mwenzio usijalie mlango wazi. Cha msingi wewe unataka tusimame mahakamani, wewe cha msingi nakuja kushauri, andaa matusi mengi makubwa makubwa ili asikiliza, nisikilize ndugu yangu, niko serious.
Ndio.
Niko serious sana, sawa?
Sawa.
Kwa sababu umeongea moyoni, nimekusikia sana, na mimi moyo unaniuma kama mtoto wa kiume mwenzio tena ndugu yako.
Acha.
Acha sikia. Andaa matusi, mimi nitaisimamia kesi hapa, yani naisimamia kesi vizuri. Wewe andaa matusi yako yajae, tukasimame mahakamani kwa ile kesi ya Loveness uliotaka kufanya ujinga, ulawiti na ulawiti.
Acha ufala, kuja kupelekana kufa hiyo. Huo utaira sio wanaume. Hapo nisikilize mwanangu, nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Wewe sikia nikwambie.
Mm.
Mimi mwenyewe nataka kutengeneza kesi hivyo hivyo. Wewe kuna siku umesafiri, umeenda na mwanamume mwenzako, umechukua roji moja pale Chamazi na bodaboda juu.
Sawa sawa sawa.
Vipi imekaaje hiyo nikienda kuipeleka mahakamani?
Ah, bodaboda chamani. Sawa, acha nimpigie Loveness. Sasa tuanze kusimamia kesi.
Acha basi. Vipi mzee? Mimi nishakusamea 30 baridi.
Ah, eh eh.
Yesu umenitania. Si utani? Sawa, ishi nayo baba.
Bahati unajikuta unalalia. Wewe sikiza. Wewe fanya mpango kalipe deni la watu.
Au sio?
Tusichukuliane poa.
Haina noma.
Mm.
Mtani, mimi nimeridhika mtani.
Vipi? Sheria.
Sheria.
Au nyama ni mwingi. Mimi niko
Sijakasirika wala nini?
na viepe ndani hapo nikupe.
Hapana. Utakuwa umevitia kitu.
Ukitaka. Asijalikia kitu. Ni pesa yako bado inaendelea kutumika. Hapa yenyewe jioni na appointment na Loveness pale maeneo ya ukifika Bagamoyo pale kabla ya roundabout kuna bonge la bar Empire.
Empire hiyo.
Ile usiku nakuta piga malometa pa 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 pa.
Hapa si ndio anaitwa Baba Johnson, anaitwa Baba Johnson.
Bado na yule mwanangu ni Baba Johnson wamejaa hivi.
Johnson sana.
Na appointment ya.
Haina shida mwanangu, kikubwa utani uendelee.
Mm. Mm. Sawa.
Sawa.
Mtani umepanic.
Hapana mtani.
Kula chuma eti hapa mapesa.
Haina shida.
Pesa.
Sasa sikia, baridi mwanangu.
Sheria.
Sheria.
Hela yako, demu wako nimekula na bado. Yaani bado. Kuna engo moja itabidi nikupatie sana. Unaweza ukajikuta ukajikagua huko hamna, tunakwambia utani. Nipo sana.
Karibu sana kijana.
Ah, sio karibu boss. Wewe nakuita boss kwa sababu ndo unaneka mjini. Sasa nakwambia kitu kimoja. Katika siku ambayo sitaki sound na matatizo ni leo. Nina matatizo nadaiwa kila kona. Sasa katika siku ambayo naomba kabisa utekeleze ahadi kama jinsi ulivyoniahidi is today. Nimeongea naye jana usiku kwenye simu kaniambia tomorrow njoo asubuhi. Na sasa hivi ni asubuhi, maana saa 1 mpaka saa 5 ni asubuhi hiyo. Kuanzia saa 6 ndio mchana. Nikiangalia muda hapa bado dakika 15 kufika saa 6. Kwa hiyo ninachokuomba bosi wangu leo, zingatia maokoto. Nimeacha familia nyumbani, nimeacha watoto. Kwa hiyo boss, zingatia maokoto. Nimeacha uroda, zingatia maokoto. Nipe changu niondoke mzee wangu. 95,000. Nimefanya kazi 10 days ago. Hujanipa hela yangu bosi wangu, kila siku tarehe. Nipe hela yangu baba Manyota, niondoke Manyota.
Kijana, una matatizo au mbona sikuelewi? Wewe na uchungu mkoje?
Mimi na uchungu tukoje? Sasa uchungu si mdogo tu, mdogo wangu uko nyumbani hana kazi, yule anaka kazi. Kama amekuja kukuambia kwamba anaomba kazi usimpe. Hana kazi na hawezi kufanya kazi yule mpumbavu yule.
Mimi yule hajaja kuniomba kazi.
Hivi ni
Ila leo kaja hapa. Kadai kwamba umemtuma hela wewe.
Ah, we. Nini?
Umemtuma, nimempa hela.
Acha ujinga bwana bosi bwana, nakutukana bwana, basi basi samahani bwana. Wewe unampaje sasa hela jamani, unampaje sasa hela?
Sasa sinijua ndugu yako. Yule si mdogo wako kabisa yule.
Ah, mdogo wangu vipi bwana, umeshaharibu bwana. Uso unampaje hela yangu ndugu yangu, unampaje hela yangu, unampaje hela yangu?
Lakini nyie si ndugu. Mbona mnanichanganya vijana?
Msiba.
Mimi niwaelewe vipi sasa?
Wewe hujui Huu msiba tayari huu.
Msiba kivipi?
Ah. Yaani hapa ni sawa na umeenda kwenye msiba kabisa, msiba huu hapa umeenda umefanya shughuli zote, umelia msibani we, umelia vya kutosha, alafu shughuli zote ukalete kuni kafanyaje, zote umehudhuria, alafu karibia na chakula kinaiva, unapata simu ya dharura, unatoka kama dakika 15 hivi kurudi, wale watu ndo wanakusanya kusanya vile vyombo vile vya watu ambao walikuwa wanakula. Ina maana ni maumivu hayo uliyofanya leo kwangu ni maumivu tajiri, yaani ni maumivu mzee wangu.
Kijana, sikuelewi au unavuta bangi? Mbona unaongea mafumbo mafumbo, sikuelewi au bangi?
Bangi navuta kweli, lakini pia uliosababisha ni msiba.